Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, leo naomba tuangalie maandiko machache katika kitabu hiki cha Luka, Luka 24 mstari wa 48, 44 anasema, kisha akamwambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndugu zangu, nataka nizungumzie habari ambapo Yesu anasema mambo yaliyoandikwa kwenye manabii na Musa na Injili na Torati lazima yatimie. Kama mtafahamu, wana wa Israeli walipokuwa Misri walichinja mwanakondoo, ilikuwa ni Pasaka. Sikukuu ya Pasaka iliambatana na sikukuu tatu. Sikukuu tatu hizo ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya mkate usiotiwa chachu na sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Sikukuu hizi hazijachukua muda mrefu. Tunakumbuka kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatolewa katika nchi ya utumwa. Usiku ule walichinja Pasaka, mwanakondoo wa Pasaka, na usiku ule walishiriki mkate usiotiwa chachu, na baada ya hapo wakatoka, na siku ya tatu wakavuka bahari ya Shamu. Wakati wanavuka siku ya tatu bahari ya Shamu, kwa mjibu wa Biblia, Biblia inasema Mungu akawaita wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza katika watu wote Mungu aliwachagua Israeli. Kwa hiyo ilikuwa sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Na hiyo sikukuu Yesu akaja akaitimiza hiyo sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, akatimiza. Yesu akafanyika Pasaka. Yesu akafufuka siku ya tatu, akawa mzaliwa wa kwanza kati ya walio hai na walio wafu. Yesu huyu. Lakini wana wa Israeli wakaenda siku 10 mpaka katika mlima wa Sinai. Walipo katika mlima wa Sinai, Mungu akamwambia Musa, panda juu ya mlima wa Sinai. Musa akapanda juu ya mlima wa Sinai, na alipopanda juu ya mlima wa Sinai, Musa akapewa amri 10 za Mungu. Hiyo ni sikukuu ya sikukuu amri 10 za Mungu Musa anapewa. Na anapopewa amri 10 za Mungu, ambapo ni siku hiyo ya siku ya amri 10 za Mungu anapewa, huku kwetu tunaita sisi ni Pentekoste. Siku ile anapewa sheria, anashuka, anakuta watu wameshabadili mfumo wa kufanya ibada. Na siku hiyo watu wameabudu, wamebadili mfumo wa kufanya ibada. Kitu gani kinachotokea sasa? Wale watakaomtumikia Mungu wa Israeli wakawa upande wa kulia na wale wengine wakawa kushoto. Ndipo ardhi ikapasuka, watu wale wakamezwa, kwa sababu walikuwa wanamtumikia Mungu Baali. Siku hiyo ikatimia baada ya Yesu kuja kutimiza siku 40. Siku 40 ninasema kwamba Musa alipanda kwenye mlima ule siku 40, na zile siku 40 ukiachukulia na zile siku 10 ni siku 50, ni na maana yake ni siku za Pentekoste. Pentekoste ni majuma 50. Kwa hiyo tunasema baada ya Yesu kufufuka aliwatokea watu mbalimbali pamoja na wanafunzi wake kwa siku 40. Na siku 40, kwa hiyo wale wakaambiwa wasubiri, wakasubiri mpaka siku kadhaa, siku 40 wakasubiri mpaka siku kadhaa, siku ya Pentekoste ndio siku tunasema Roho Mtakatifu alishuka. Roho Mtakatifu alishuka, na hiyo siku Bwana Yesu akaitimiza, kwa sababu aliwaambia mimi naenda na nitawaletea msaidizi. Huyo msaidizi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sikukuu hiyo ni sikukuu ya 4 Yesu ameitimiza. Sasa sikukuu ya 5 ni sikukuu ya sikukuu ya kupiga matarumbeta, sikukuu ya baragumu, sikukuu ya kupiga matarumbeta, ambayo sikukuu Musa alikuwa amefariki. Wana wa Israeli wanaambiwa, Mungu anamwambia Yoshua, wachukue wana wa Israeli uvuke nao katika nchi ile ya ahadi. Njia hii hamjawahi kuipitia. Katika kitabu cha Joshua anaeleza Musa mtumishi wangu ameshafariki, anawaambia jinsi ambavyo wamchukue Walawi wabebe sanduku la agano waweze kuvuka waingie katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni nchi ambayo kwa ulimwengu wa roho ni mbingu mpya, yani eneo ambalo hawajawahi kuliingia kamwe. Kwa hiyo wanaliingia hilo eneo katika nchi ya ahadi. Hiyo sikukuu hiyo Waisraeli wote duniani ni sikukuu ya kupiga matarumbeta, ni sikukuu ya kukumbuka kwamba walitolewa katika nchi ya utumwa wakaingizwa katika nchi ya ahadi. Siku hiyo haijatimia katika unabii kwa sababu siku hiyo ni kiashiria cha kanisa kunyakuliwa na kwenda mawinguni. Kanisa kunyakuliwa na Yesu Kristo, manake kuingia katika nchi ya ahadi. Hiyo ni sikukuu ya 5 ambayo tunaisubiria sisi. Sikukuu ya 6 ni sikukuu ya upatanisho.
Wana wa Israeli, sikukuu ya upatanisho. Sikukuu ya upatanisho ni sikukuu pia ya Yom Kippur, ambapo wana wa Israeli Mungu atawatetea dhidi ya vita vikubwa vitakavyotokea na kisha atafanya upatanisho. Sikukuu ya saba tunaisubiria hiyo ni sikukuu ya miaka 1000, sisi pamoja na Kristo pamoja na Waisraeli watakaokuwa wameokolewa kipindi hicho, na wale huko sasa hivi waliomwamini Kristo ambao watakuwa wamenyakuliwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia tuna sikukuu saba ambazo sisi kwa mujibu wa kanisa tuna sikukuu nne zimeshatimia na sikukuu moja tunaisubiria sikukuu ya unyakuo. Alafu tunasubiria sikukuu nyingine ya pili ni sikukuu ya wana wa Israeli na upatanisho pamoja na Mungu wao, maana Biblia inasema Mungu baada ya kanisa kunyakuliwa Roho Mtakatifu atamia upande wa Israeli, Mungu atamaliza na Waisraeli, na hiyo itakuwa ni jambo ambalo linasubiriwa sana. Lakini baada ya hapo tutaingia katika sikukuu nyingine ya miaka 1000 pamoja na Kristo. Sasa nimesoma ile andiko mwanzoni kwamba unabii lazima utimizwe. Sasa ndugu zangu, nitatoa tena video nyingine, sauti nyingine hapa muda si mfupi, kuonyesha kwamba huu unabii unaashiria kwamba kila nabii ilishatimizwa na itatimizwa katika wakati wake. Tulikuwa tunadiskasi la kwa muda siku ngapi kuhusu kalenda na kuhusu majira. Kwa mujibu wa Biblia sisi tunatumia kalenda ya Kiyahudi. Kalenda ya Kiyahudi ambayo ni kalenda hii tunaitumia sisi ni kwamba inatupa matukio, manake hatuna upande wowote kwamba ni Marekani ni nchi nyingine yoyote, lakini nchi ambayo ilikuwa na Mungu ndani yao na sisi tunamuita Mungu wa Israeli ni Mungu wa Israeli. Kwa hiyo matukio haya tutayajua tukiyajua matukio yaliyotokea ya unabii.